Hello, tunatumai kwamba uko mzima kabisa. Karibu sana katika Biblia Waziwazi. Tuzungumze mazungumzo ambayo tunayapata kutoka kwa Biblia, bila shaka tukiwa na mchungaji hapa.
Bonface Makanda.
Natumai kwamba uko mzima kabisa, uko shwari.
Sijambo, nashukuru kabisa, tunashukuru.
Asante sana, thank you. Mimi naitwa Mama Taifa Eva Mwalili, na wakati ambapo tuko hapa kwenye YouTube channel pia tunaomba ukaendelee kulike video zetu. Tunaomba pia ukaweze kusubscribe kwa channel zetu, yangu ikiwa Mama Taifa Eva Mwalili na ya mchungaji kabisa kabisa.
Ni Bonface Makanda. Amen.
Alright, tuko sawa sawa kabisa. Basi barikiwa sana, hakikisha kwamba pia una share the video, alafu itakuwa ni ya baraka sana.
Amen.
Mchungaji, juzi nimekuwa nikipitia, unajua mimi wakati ambapo niko kwenye Facebook na angalia angalia, nikaona kuna kitu ambacho ulikuwa umepost pale na kikaleta reactions kweli, nikasema hapana, mchungaji, hapa lazima tuzungumze na tuzungumze Biblia waziwazi.
Naam. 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 Mhm.
Kwa umezungumza maneno mawili pale, moja ikiwa ni ndoa ambazo hazifanyi vizuri, ndoa ambazo hazizai matunda, ndoa ambazo zinayumba yumba.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Na kitu kimoja ambacho mtu ambaye yuko kwenye ndoa inakuwa hatari kujipata katika ndoa ambayo inayumba yumba ama katika ndoa ambayo haizai matunda.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini ndoa ambayo haizai matunda, unajua unaweza kuwa kwenye ndoa ukidhania kwamba iko sawa, kumbe haiko sawa.
Mm. Naam.
Unajua yale matunda ya ndoa, ndoa ambayo haizai matunda ni ndoa gani?
Naam. Tunaanza na ya kwamba ndoa ambayo haizai matunda, jambo la kwanza ni ndoa ambayo mtu anajipata ameoa mtu ambaye hakustahili kumuoa ama hakutaka kumuoa ama mtu ambaye baadaye hataki kukaa pamoja naye.
Mm. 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 Mm.
Na utapata kwamba ndoa ni kitu kimoja ambacho hakuna reverse gear, hakinanga reverse gear.
Mm. Mm.
Reverse gear huwa inaingizwa tu saa zingine ama inawekwa kwa free mode, lakini unapata kwamba marrying wrong means living wrong.
Mm-hmm. Mm. Yes, yes.
Actually, marrying wrong is almost like living to the second hell before you go to hell.
Mm. Hey.
That's before you go to hell.
Second hell before you go to hell.
Because you realize that when you marry wrong, everything about your life will be wrong, will go wrong, will go wrong.
Mm. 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 Mm.
And even your prayer life will be affected, will be wrong.
Will be wrong. Yes.
Your ministry will be wrong.
Be wrong.
Unajua watu wanadhania kwamba wakati umeokoka, sasa your priority number one ni huduma, ni ministry.
Yani? Mm.
Sasa unaona kila mtu anasema nimeitwa, nimeitwa. You have to know one thing.
Mm. Mm.
You have to know one thing that number one priority is between you, your relationship wewe na Mungu.
Mm.
Pili is between you and your family.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
The ministry of the church becomes number three.
Uh-huh, uh-huh.
So to me, my wife is number two because she's my first church.
Yeah. Mm.
Because if before I have members, I have the first member who is my wife.
Mm. Mm.
So if your relationship with your family goes wrong, definitely everything about you will go wrong.
Mm-hmm.
And for people listening to me today, wanakubaliana na sisi ya kwamba wakati ambapo maisha yako ama ndoa, kile kitu imekuwa mbaya, hata mchungaji kwa mfano, mchungaji ambaye amekuwa na shida na pale nyumbani na mke wake wamegombana, kwa ibada you can tell, utapata zile laana zinatokea siku hiyo na kukemewa na mambo kama hayo, na yote inafanyika kwa sababu gani?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm. Kukemewa na ehe.
You married wrong, you married wrong. So married wrong, mtu ambaye inamaanisha kwamba ulioa mtu ambaye hukustahili kumuoa, na lakini ukajipata umeshaingia tayari ndani.
Hukustahili, ndio, ndio. Mm. Kwa nini ulioa mtu ambaye hakustahili? Is it that ya kwamba labda hukuitisha Mungu? Is it that ya kwamba labda hakuomba? Ama wewe ulijisukuma tu?
Na kuna sababu kadhaa ambazo zinasababisha watu wanaoa makosa.
Unajua? Mm.
Jambo la kwanza, programmed evil system.
Mm-hmm.
Kuna vile ambavyo system zingine huwa zimeprogramiwa juu, especially kama hujaokoka, unapata umeprogramiwa kwamba huyu ataoa hivi, atafanya hivi.
Mm.
Na kuna watu ambao wamepanga.
Mm.
Kwa mfano ile historia ya Jacob.
Yes.
Jacob alipenda Leah, lakini alipenda Rachel, lakini kulingana na system vile imepangwa ikakuwa kwamba mtoto mdogo hawezi kuolewa mbele ya mkubwa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Hawezi mama mkubwa.
Kwa hivyo asubuhi, na sijui huyu jamaa, sijui kama huyu jamaa nadhani alikuwa na tatizo lake tu bado.
Mm.
Ni kwa sababu mtu ambaye ulikuwa unampenda na umekuwa ukichumbia ukimdate, lazima ulikuwa unajua, utakuwa umejua hata sauti, utakuwa ushajua harufu yake, urefu na kimo, utakuwa ushajua mambo mengi sana, ambapo inamaanisha kwamba hata usiku ule ule, hata kama kuna giza, mimi mke wangu hata kama kuna giza, nikiguza tu mkono najua huyu ni mke wangu, ni yeye.
Utakosaje kumjua? Eh. Mm. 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 Ni yeye. Yeah. So ilikuwaje Yakobo akashindwa ya kwamba hey, Huyu si Rachel, amekuwa Lea.
Ilikuwa jamaa Jamani, jamani, sijui ni pupa, ni pupa tu kwa sababu amepata nyama akasema wacha mimi leo nile, nitajua mambo mengine kesho, ama ilikuwa nini?
Alipoamka asubuhi akakuta kumbe yule ambaye nilidhania ndiye siye.
Iye. Sasa unapata kwamba si kwamba alikuwa anataka kuoa, lakini it was a program system. Yeye alijipata tayari amepewa.
That was
Kwa hivyo kuna watu ambao saizi wanajipata kwa ndoa ni kwamba unapata kwamba kuna mahali kitu kiliprogramiwa na akajipata ako hivyo. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili ni ignoring advice. Kuna watu ambao hupuuza advice na ushauri.
Yes.
Akishauriwa hivi na hivi, yeye anaona kama ushauri haufai. Yaani unampatia advice mzuri vile inatakana ifae. Hata kuna watu ambao wamekuwa communicate na sisi na unaelewa vizuri.
Yeah.
Tunamshauri tofauti, yeye anaenda anafanya nini, anasema pastor, pole nilikosea vile ulini advise, alafu anajikuta kwa taabu tena, ana ignore advice.
Anafanya tofauti ndio.
Number 3, being led by the flesh. Unajua saa zingine huu mwili, kuna umri fulani kijana akishafikisha, unapata mwili unawaka moto. Yaani ashikiki, hasemezeki, haambiliki. Yaani amekuwa ni mwili unamuongoza. And you see in marriage, the dangerous thing is to go by sight.
Yeah.
Even choosing your spouse, ambapo tutakuwa tunaongea baadaye kule, lakini kwa kuguzia tu, we don't choose, we don't go for, we don't choose the people to marry, we discern them.
Yeah. Yeah. Yes. Lazima kwa moyo wako ujue ya kwamba kabisa ni huyu.
Ni huyu. Because ukichagua, most of the time utaenda na flesh desire na akili zako, and sometimes we are likely to make mistakes.
Yes.
But when you discern them, you are likely to go after God's choice. Unaona?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unapata kwamba fleshly.
Yeah.
Jambo lingine la nne ni being in a hurry. Kuna unapata vijana ama watoto unapata wameingia katika mambo ya ndoa wakiwa wachanga. Mtu hajafikisha miaka 18, mtu hajafikia umri ambao unajua umri pia hajakomaa hata kiakili.
Hata hajakomaa mwenyewe, hata hajakomaa. Yeah.
Sasa anaingia katika ndoa akiwa mtoto mdogo, ndio unapata wamama wengine ana watoto lakini mtoto analia, yeye pia analia.
Yeah. Wote wanalia, hawasaidiani.
Hawasaidiani, ameacha mtoto pale nje, ameanza kurukaruka akichezacheza kamba, akirukaruka.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Aliolewa, alikuwa na haraka, akaolewa kabla ya muda. Kwa hivyo kusubiri na kungojea kuingia katika swala la ndoa kama umekomaa ni muhimu sana.
Yeah.
Jambo lingine ni kuonja matunda kabla ya wakati.
Okay.
Unapoonja tunda kabla ya wakati, na bahati nzuri liwe tamu, Biblia inasema kwamba maji ya kuiba ni matamu. Kwa hivyo unapata mtu akishaonja tunda kabla ya muda wake, anaona kwamba acha nionje kesho tena, nionje kesho kutwa tena. In the long run atajipata ako pale, inakuwa ni kwamba sasa uko pale, huwezi toka tena.
Kabisa. Ndio.
La mwisho kabisa ya mwisho kabisa ni marrying for wrong reason.
Yeah.
Ama kwa mfano, kuna watu ambao wanajilazimishia mtu, ama ulienda kwake kumtembelea, alafu ikafika mahali ukajifanya kwamba saizi ni late, siwezi fika kwetu mama, nitapigwa.
Siwezi, ndio.
Okay, wewe ni ujanja tu, ni ujanja tu. Hakuna mzazi ambaye anaweza kufukuza mtoto wake. Ni ujanja tu usema kwamba kwa vile nimefika hapa masaa haya, nikirudi nyumbani wazazi wangu watanifukuza.
Yeah.
Alafu inafika kesho yake asubuhi, baada ya kuondoka anasema kwamba mimi nitashindwa kuelezea mama nililala wapi.
Ehe. Kwa hivyo acha tu nikae tu.
So wacha tu nikae. So you realize it was like just come,
Yeah, and tukaanza kustay. Ndio hiyo sasa.
tukaanza kustay. Sasa mtu anajipata katika wrong marriage. Naam.
Okay. Sasa dalili za wrong marriage ama za ndoa ambayo utajuaje?
Ehe. Utajuaje? Na exactly.
Ndio? Yeah?
Unajua kuna watu wanasema love is blind. But if love is blind, then marriage will open your eyes.
I tell you, I tell you. Hey, hey.
Ehe.
We.
Sasa unapata kwamba some of the few, kuna dalili, kuna signposts ambazo ukiziona unajua kwamba you married wrong. Number one, lack of compatibility.
Yani ile kwamba nitahitaji hampatani
Hampatani. Wewe unapenda football, mi napenda wrestling.
Ehe.
Wewe unapenda nzoo, mi napenda ugali. Wewe unapenda kidheri, yani kila kitu, kwa kila kitu ambacho tunafanya tunagongana.
Kila kitu mnagongana.
Wewe unapenda kwenda ma-outing, mwingine naye anapenda kukaa indoors.
Aha.
Mwingine ako super hyper, yani kila kitu ni kama hakiingiani. Ukiona vitu kama hivyo haviingiani, ni kama ukichukua gari mgurudumu la lori uweke kwa gari ndogo, haiwezi tembea, itakuwa ni ile hali compatibility haipo.
Kweli.
Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza, unaona likes haziendi, unapata kuna shida. Jambo la pili, when criticism ama ni tunaweza sema kwamba ni kama Kila siku yani kuchongoa inakuwa ndio deal of the day. Yani kila kitu ambacho unafanya mwenzako ni kucriticize. Ukijaribu ukipika chakula ukidhania sasa hii mume wangu atapenda, hii chumvi naye imekuwa zaidi.
Kila siku lazima kuna makosa tu.
Kuna kosa kila, yani kila siku inakuwa ni kuangalia kosa kwa lingine. Kumbuka, by the way, when you are marrying, you always attract yourself. What do I mean by that? Utapata in one way or the other unaoa mtu ambaye ana vitu ambavyo pia wewe unavyo.
Ndio unavyo.
Kwa hivyo the more you criticize, you realize it's like you are criticizing yourself.
Yes, yeah.
Sasa jambo lingine is where there's no love. Kuna ndoa ambazo hakuna upendo. Yani kila siku tu ni chuki. Yani people are just looking for faults. Mtu anaangalia tu makosa kwa mwenzake, makosa kwa mwenzake. Hapo unajua kwamba you married wrong. Jambo lingine, where there's no interest in each other. Ni kwa sababu uliingia kwa sababu ya kitu kama smoke. Lakini sasa you are not interested. You are not, it's like mnaamka asubuhi, you don't know mwenzako ameamka, mwenzako amelalaje. Kuna wengine wanasema nimelala na yeye, why should I salimia yeye? But you see, even though you slept together, you need to wake up, greet her or greet him, find out. Na unapata tu kwamba because in love you grow, in relationship, in marriage, you grow in love day by day. So you don't get tired of all that thing. You don't get tired.
Yes.
Alafu kitu kingine ni when you get tired with each other, kuna kitu ambayo whereby small issues they always cause a fight and a conflict. Kila wakati kuna vitu vidogo vidogo tu vinaanza kuleta watu kugongana, kupigana kila wakati tu, yani kila kitu kidogo.
Na ni kakitu tu kadogo mpaka unashangaa haka kamefanya mkosane.
Ni nini? Exactly.
Amngekaa chini msuluhishi ama muongee.
Exactly. Kana kakitu kadogo hiyo inaonyesha kwanza hapa hii ndoa ni wrong. Kitu kingine ambacho watu wanasahau is when your faith is ever in conflict. Faith.
Faith. Faith. Yani imani zenu ni imani yenu.
Faith is belief. Imani zenu kila wakati inapigana.
Yeah.
Unasema tufanye maombi, sema kila mtu ajiombee, kila mtu ana maombi yake.
Ni kweli.
Tuombee chakula, mimi niliombea jikoni. Umesikia hiyo? Mimi nimejiombea jikoni.
Niliombea jikoni.
Ama anasema chakula kiko hapa, chakula si mgonjwa, tuombe. So unapata kwamba kila wakati kuna when your faith has conflicts, it means you are not going the same way, because faith means belief. Wrong belief means wrong living. Hivyo basi wakati ambapo imani yenu haiandamani, hamwendi pamoja, unasema twende kanisa fulani, hapana, mimi nilizaliwa mahali fulani, nitaenda mahali fulani.
Kwa hivyo nitaenda huko, wewe nenda huko.
Kuna familia ambayo najua nimejaribu kuisaidia wakati mwingine, lakini unapata tatizo ni kwamba mama anasema mimi nilizaliwa dini fulani na siwezi toka hapo.
Yes.
Mzee naye anasema na kama bibi yangu ama mke wangu inabidi ufate dini ya mume wako. Anasema kwamba wewe enda kanisa yako, mimi niende yangu. Sasa wakati narudi jioni, huyu amejifunza jambo tofauti, huyu pia amejifunza jambo tofauti. Kuna story moja ambaye nilisikia ilikaa kama mzaha, lakini nikajiuliza. Kuna mzee mmoja alikuja, pasa aliwaambia kwamba kila mtu abebe tatizo lake na akuje nalo kanisani siku fulani, tunaenda kushughulikia mahitaji yote.
Mahitaji yote.
Sasa Jumapili ilipofika, pastor mara hiyo akakuja, no, sio pastor, huyu kaka siku hiyo akakuja akachukua bibi yake akambeba akamweka hapa.
Yes.
Mume wake, mke wake akamuuliza, mume wangu mara hii umekuwa romantic sana, hii umejifunzia wapi hii? Leo hujai nibeba kwa muda mrefu, leo unanibeba mpaka ni nini? Akamwambia, pastor alisema tubebe shida zetu zote tupeleke kanisani. Hivyo basi nimefanya nini? Nimebeba shida yangu kubwa, nimepeleka.
Nimebeba shida yangu.
Kwa hivyo unapata kwamba watu wameingia pale, wako katika shida, wameshindwa jinsi ya kutoa. Sasa wanafanya kile kinaitwa survival tactics. Wana survive kwa ndoa badala ya kuishi kwa ndoa.
Yeah. Kuishi ndio.
Ndoa ya kusurvive is very dangerous because inakukill emotionally, psychologically, spiritually.
Yeah.
Do you know you cannot pray wakati mmekosana na mchumba wako?
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Mpenzi? Inakuua psychologically, physically, emotionally na inaleta depression. Na hii ndio sababu kubwa ya watu kujiua na kucommit suicide na mambo kama haya.
Yeah. Ndio, nakuwa mpaka watoto.
Wanaua mpaka watoto, mtoto anaua, anapewa sumu, huyu anajiua, mtu anajirusha kwa mto.
Yeah.
Ni kwa sababu katika ndoa, badala ya ndoa kuwa paradiso ndogo, ndoa imekuwa kuzimu ndogo, na hapo ndipo tatizo ilivyo.
Kweli kabisa.
Naam,
Wa. Okay, sawa sawa. Haya tunazidi kujifunza, lakini pia maana katika Biblia waziwazi lazima tuje na suluhisho.
naam, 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 naam,
Mchungaji atuelezee, je, kuna suluhisho kama nitajipata kwa ndoa ambayo inakaa hivi, ndoa ambayo inayumba yumba, mimi nitafanya nini?
inakaa hivi. Naam. Mhm.
Maanake pia hapa tunapeana tumaini, maana tunajua kwamba tunapozungumza Biblia, Biblia inatupatia tumaini.
Aha.
Kwa hivyo juma ama wakati ujao tutakuwa tunazungumza kuhusiana na mambo haya.
Amen.
Ukijipata je, Kwamba uko katika ndoa ambayo inayumbayumba ama ndoa ambayo haifai ama ndoa ambayo iko na matatizo kama yale, utafanya namna gani? Mchungaji Bonface Makanda, Mungu akipenda, atakuwa hapa hapa katika Biblia Waziwazi na atakuwa anatuelezea.
Amen.
Basi Mungu akubariki kabisa, abariki na ndoa yako, na wewe ambaye pia unaomba ndoa akaweze kuibariki. Subscribe kwa channel zetu Mama Taifa Evah Mwalili.
Bonface Makanda.
Asante sana, barikiwa.